Baadhi ya vile vitu kwa ajili ya kufanya nini? Kusustain maombi yako. Kila wakati tutakuwa anakuja. Paulo alikuwa anakuja kila siku, anatokea. Anasema Bwana uniondolee huu mwiba. Bwana uniondolee. Mungu akasema neema yangu inakutosha. Sawa? Na mara kadhaa Mungu atakuwa anabadilisha. Yaani akiondoa hiki analeta kingine. Usifikiri tutakamilika mpaka siku tunakufa, no. Yaani ukipata hiki, hiki ndo kimesimama, unasema ni heri lile la jana. Ili inaonekana imekuwa changamoto zaidi. Na siku zote linakuvuta umwendee nani? Yesu. Hayakutenganishi na Yesu, yanakuvuta uje kwa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu kila ukienda wewe, Mungu amejipatia mtu ambaye sio mpeleka matatizo, mpeleka manukato. Kwa hiyo katikati ya huduma ya manukato, manukato yale hayatoi na malaika, yanatolewa na wanadamu. Malaika waombi. Bwana asifiwe. Sio waombaji. Kama ungekuwa waombaji wale tungekuwa sina relax tu, wao wanaomba. Anayeomba kule mbinguni kule yuko mmoja tu anaitwa Yesu. Soma kusoma. Yuko mwombezi mmoja anaitwa Yesu. Ni huyo tu basi. A chief intercessor. Mwombezi mkuu anaitwa Yesu. Amekaa kwenye kiti cha enzi. Na right angekoma siku moja maombi, dunia ingegharikishwa within a fraction of seconds. Angeacha tu maombi. Yesu. Ni Yesu tu anatusustain. Bwana asifiwe. Kwa tunapokuwa tunaomba inakuja kuibuka kitu. Angalia katikati ya hii malaika wanazunguka pale, ghafla maombi yamefika. Maombi yanasema karaboshekerababosa. Huyu anayenena kwa lugha hajui anaomba kitu gani, lakini inaenda harufu ya manukato. Bwana agiza malaika zako waje wazuie ajali. Bwana agiza malaika zako waje wazuie mauti. Hiyo ndio harufu inaenda na ile kunena kwa lugha. Bwana asifiwe. Wewe unasema lazima ujifunze kunena kwa lugha. Usipokuwa mnenaji kwa lugha, wewe ni mbinafsi sana kwenye maombi. Watu wasionena kwa lugha, they are very personal, personal binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ile ubinafsi kila ukija, mimi kwanza. Ile selfishness. Sawa? Selfishness, ubinafsi. Yaani unataka upate kwanza wewe, alafu wenzako ndo wanafuata. Asiye mbinafsi anataka wenzake wapate kwanza, yeye ndo afuate. Ndio tofauti. Sio kama hakuna mtu asiyetaka, wote tunataka, ila kuna mmoja anamtanguliza mwenzake anafuata. Roho ya kimungu, wenzako wapate kwanza, wewe ufuate. Roho ya kibinafsi, mimi kwanza, wenzangu wafuate. Na roho ya kishetani, mimi nipate, wenzangu wakose. Can you imagine sasa? Kama unayo ya kibinafsi au ya kishetani au ya kimungu. Yaani unataka ufaurugi wewe tu, wenzako wote wafeli. Unajua hiyo ni ya shetani sasa. Ila ya kibinadamu inasema mimi niwe wa kwanza, mwenzangu awe wa pili. Hiyo ni ya nini? Hiyo ni ya kibinadamu. Ukiona hivyo unatamani kuongoza darasani, wala sio pepo. Sawa? Ni tu binafsi. Ila ukiwa rohoni unasema huyu jamaa aongoze, mimi nitafuata. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kumkuta jamaa anasema huyu aongoze, mimi nifuate. Yesu asifiwe. Malaika wakati wanaendelea kuhudumu, kwa sababu nimesema jamani, hiki ni kiti cha enzi, na Biblia inasema kimepanda juu, kwa sababu kile kiti cha enzi nimefundisha nikasema ndio taa yenyewe ya mbingu hiyo, hapana balbu kule. Sawa? Biblia inasema na mji ule taa yake ni mwana kondoo Yesu Kristo. Kwa hiyo kama ndivyo kile kiti cha enzi kimepanda juu sana, alafu Biblia inasema katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na radi na ngurumo. Maana ule umeme ndio huu. Jamani, si ndio umeme huu au? Si ndio umeme huu, taa zinawaka au nyewe mnaonaje? Maana ule umeme unaotoka kwenye kiti cha enzi unaangaza mbingu zote, mbingu zote kunakuwa na mwanga. Kwa kile kiti cha enzi kimeinuka, mwanga unaotoka pale unaangaza kila sehemu. Alafu kuzunguka kuna daraja la kwanza la malaika wanaitwa makerubi, wanafuata maserafi, wanakuja wenye uhai wanne, wanakuja malaika wakuu archangels, wanakuja malaika wa kawaida. Hao ni wengi, usifikirie eti wako sita, wako saba, wako nane, ni wengi. Sawa? Ni wengi. Biblia inasema thousands times thousands, elfu mara elfu, sio 1,000 mara 1,000, elfu mara elfu. Usije ukaongeza 1,000. Ukiongeza 1,000 ni wewe. Ile yenyewe imesema elfu mara elfu, thousands times thousands. Kwa hiyo kama ndivyo, thousands times thousands Maana yake malaika wako wengi. Kama unahisi mapepo ni mengi, majini si yale majamaa, shetani alichukua robo, robo tatu akabaki. Unaonaje? Kama walikuwa 10, shetani alichukua watatu akabaki wangapi? 7. Si therusi 1 3 ya. Yesu asifiwe. Kama ndivyo sasa, angalia ni nini kinakuja kufanyika. Wakati huo malaika wengi namna ile wamezunguka, ghafla maombi yanapenya kama harufu ya manukato. Yakija maombi, alafu ni maombi gani mazuri? Maombi ya mwendelezo, consistency in prayer. Maombi yasiyokoma. Umekuja leo hujapata, unakuja tena kesho hujapata, unakuja wiki ijayo hujapata, au useme we tumeomba sana. Unakosa kitu kinaitwa consistency in prayer. Manukato ya kila akienda manukato rika kaka aparakaboshi ribabosaka, ile kitu inayokwenda pale inatokea kila siku. Okoa Tanzania, samehe Tanzania. Wewe haujui ya kwamba unasema okoa, ila kinachofika, ila harufu ya manukato, kila perfume ina smell yake. Sawa? Kila perfume ina harufu yake. Iko harufu fulani ikipita inanukia kama mavi mavi hivi. Nayo ni perfume nayo. Sawa, na wengine wanataka hiyo hiyo. Sawa. Nyingine ikitokea ni kama ivory fulani hivi, kama pipi ivory, unajua harufu ya pipi ivory. Akitokea unahisi mtu amejipakaza pipi ivory, ni perfume nayo. Sawa. Nyingine ikitokea haieleweki eleweki, yako maombi nayo yakiendaga kwenye kiti cha enzi haieleweki eleweki. Yaani Mungu haelewi huyu anataka nini, hataki nini. Yaani yako neutral neutral. Ndio maana mwalimu akawa anasema leteni hoja zenye nguvu. Sio asieleweke eleweke. Unapeleka kitu ambacho ni tangible. Ukisema Yesu Kristo ukinitia nguvu nitaenda kuhubiri, hiyo ni tangible. Inaeleweka hiyo. Angalia haya mambo yanapopanda kwenye kiti cha enzi cha Mungu, yakifika pale, ile harufu ya manukato, unanena kwa lugha, unaomba kwa Kiswahili, unaomba kwa namna yoyote ile, wakati unaendelea na maombi, harufu inafika. Bwana Yesu Kristo, pana ajali kesho, shetani amekusudia nife. Ghafla Mungu anachosema, anasema malaika, nenda kazuia ajali. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Anazuiaje ajali? Angalia operation zinapokwenda. Ile pepo ambaye amekaa njia panda, amekaa kwenye mteremko, amekaa kusababisha breki zifeli, malaika wanakamata breki zisifeli. Sawa? Yani safari gari linaenda Dar es Salaam linafika salama, wakati linarudi ndo breki zinafeli. Kuna mtu mmoja mwombaji alikuwepo kwenye lile gari. Alafu kuna chini fulani limekaa mteremko wa Kitonga, limekaa mteremko wa Iwambi, wakati limevizia pale lije liparamie, dereva apoteze ufahamu au overtake bila kuangalia kama pana gari lingine linakuja kule. Wewe unahisi ni akili ya kawaida? Wanasema tatizo dereva alikuwa na mwendo kasi. Tatizo kwani miendo kasi yote wanasababisha ajali? Wako watu wanakimbiza magari huko spidi 200 na ngapi, mbona hawajawahi kupata ajali? Huko Ulaya wanasema kuna barabara ukiingia spidi minimum speed ni 220. Natamani siku moja niendepo huko na mimi nikaendeshe. Sawa? Naendesha kama vile nataka kuendesha ndege hivi 200. Unahisi kama unapaa. Mbona hawajawahi kupaa huko wakapotea? Shida ni kwamba kuna mahali fulani shetani anawekeza akili overtake wewe. Sawa? Ili uwahi kufika. Alafu na yule wa kule anambia na wewe overtake. Ili tuje tukutane hapa katikati. Umeona shida? Ni adui anachochea. Wakati adui anachochea, angalia ni pepo liko pale. Akija mwombaji, malaika wanakuja wanakaa kwenye siti pamoja na mtu. Kwenye ile gari lilopanda na malaika anapanda mle mle. Dereva akitaka overtake anamwambia tulie, angalia kule mbele. Anarudi. Ameliona inakuja. Huyu wa nyuma alioni. Yaani huyu anaporudi huyu anaona huyu asinicheleweshe. Humu ndani hapana mwombaji. Humu pana mwombaji. Ndio zamu tukishapata waombaji wakiingia kwenye magari, malaika wanaingia kwenye yale magari. Kuna chini linazuia, linavizia njia panda pale. Ikija gari yuko jamaa mwombaji na malaika wapo mle ndani, pepo linasema hilo linakuja, hilo huo ni moto. Yaani gari linakuja inaonekana ni moto, kumbe ni gari linakuja. Mapepo yakipisha linapita, yanarudi tena. Yanasubiri Makunja apite. Alishapita tayari. Sawa?
Huduma ya malaika, majibu ya maombi tunasema, anasema they are ministering spirits, wanatumwa malaika. Wakishatumwa malaika wanakuja wanabeba haja. Mara ambapo pana kazi yako wanakwambia omba kazi mara fulani. Alafu watu wakiona vyeti vyako, malaika huko pale ana convince huyu jamaa anatufaa. Sawa? Ukitokea pale kwenye usaili, unapotokea jamaa akikuangalia anasema, huyu jamaa anafaa kuwa mkurugenzi huyu. Kabla hawajakuhojihoji maswali tayari watu, umewahi kwenda kwenye usaili? Kile kitendo unaingia tu pale mlangoni, jamaa anasema, yani na wewe umekuja kuomba kazi, yani wewe unaweza ukawa director wa kampuni wewe, mbona kama hujielewi? Unaonaje pale mazingira? Alafu na mwingine wa pili anasema, yani na mimi nimeshangaa, yani niliona vyeti vyake nilihisi bonge la mtu, kumbe haeleweki hata kidogo. Watatu wanasema, afu wewe bwana utupishe bwana. Wewe sasa tumsikilize kidogo, tumsikilize kidogo. Jieleze, jieleze haraka haraka, tuna mambo mengi hapa. Hao watu wote wako nje hapa wanasubiri kuingia hapa. My name is Ferdinand. Haina haja ya jina lako, tunalijua, si liko hapa kwenye, liko hapa. Unaonaje yale mazingira? Yaani tayari, yani unakataliwa. Kuna watu wao wanakataliwa hata kabla hawajajieleza. Kuna mtu anakubalika hata kabla hajasema. Umeelewa? Yaani ile tu unatokea watu wanasema this is the right person. Unataka kukosea wanakurudisha upatie. Umeelewa? Yaani ukijibu swali vibaya jamaa sasa, wewe sasa ndo director mwenyewe, upasi kuwa unajieleza hivi. Sawa? Jamaa tunafanyaje? Huyu jamaa anatufaa lakini sio mzuri wa kujieleza. Lakini atakuwa mtendaji. Wamejuaje wewe mtendaji hata hujawahi kukuajiri?
Kibali, malaika wa Mungu wameachiliwa.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Utanisaidia mke wangu dakika 15 kabla uniambie nimalize hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Huduma, majibu, nikikaa nafundisha majibu ya maombi, nafundisha maingilio ya malaika. They are ministering spirits. Tunahitaji baraka, tunahitaji kuinuliwa, tunahitaji kubarikiwa, tunahitaji kubeba utukufu wa Mungu, tunahitaji kumjua Mungu. Wako malaika ambao wako responsible kwa ajili ya kufungua fahamu za watu.
Unapokuwa unasoma neno, yani unapata revelation ambayo sio ya kawaida. Umeelewa? Ukianza kufundisha watu wanasema, kwani huyu jamaa yeye anasoma somaje Biblia? Mbona yeye anaonekana anaelewa kuzidi wenzake? Sawa? Unasoma mstari mmoja unazalisha somo, semina, haumalizi leo, haumalizi kesho, haumalizi kesho kutwa. Na si kama umalizi unapoteza muda, unafundisha deeply. Ufunuo ambao nimekwambia kuna watumishi wa Mungu ukiwaona wanapokuwa wanafundisha, unaweza ukahisi kama yeye ana Biblia yake maalum, anasoma ile ile unayosoma wewe.
Ila wako malaika wanaitwa malaika wa ufunuo, malaika wa maarifa. Anapofunua Biblia wanakaa pale, yuko pembeni hapa.
Anaambia hiyo, unajua ilikuwa na maana gani? Ilikuwa inamaanisha hii. Unajua ilikuwa na maana gani? Ilikuwa inamaanisha hii. Unajua ilikuwa inamaanisha hii. Yesu asifiwe. Funika macho yako sasa kidogo. Majibu ya maombi. Funika tu kidogo. Bado dakika 13 nataka niombe kwa ajili yako kidogo tu. Huduma ya malaika. Majibu ya maombi, lakini the ministry of angels. The ministry of angels. Huduma ya malaika. Karaboshandarababosaika. Antarababosi makantarababosaika. Rakarababosi makantarababosaina. Ekaramoshaikirimosaina. Aparakashandarababosa. Rikaboshakatamantarababosaika. Bwana Yesu, kwa jina la Yesu nisaidie. Dakika chache muombe Mungu kwamba Mungu, naomba uachilie huduma ya malaika kwenye maisha yangu. Mwambie tu Yesu kwamba mchungaji anafundisha hapa, anasema ya kwamba pindi tunapoomba huwa unatuma malaika. Mwambie kama ni kweli hivyo vitu ambavyo mchungaji anafundisha, niagizie malaika. Zaburi ya 119 Biblia inatufundisha. Anasema kwa kuwa Bwana atakuagizia malaika zake, watakushika. Zaburi ya 91, Zaburi ya 91 kuanzia mstari wa 10. Anasema kwa kuwa Bwana atakuagizia malaika zake, watakushika, watakuchukua mkononi mwao, usijikwae katika jiwe. Na kama mwambie Mungu, kama Mungu hilo ni neno lako,
Na neno lako limehakikishwa, niagizie malaika. Kama malaika ni roho watumikao, niagizie malaika waje wanitumikie na mimi. Kama Petro alivyofungwa gerezani, kanisa lilipoomba, Biblia inasema Mungu akamwagiza malaika akaenda kumtoa Petro gerezani. They are ministering spirits. Wanaweza wakaagizwa malaika wakaja wakafanya operation kwenye maisha ya mtu, wakaondoa uvimbe kwenye maisha ya mtu. Malaika wanaweza wakaagizwa na Mungu wakaja wakaondoa kansa, wakaondoa kisukari. Mtu ambaye alipata ajali mguu katika, wanaweza wakaja kuunganisha mguu. Wako malaika wa uponyaji. Tunavyosema Jehova Rafa, maana Mungu mponyaji, anatuponya ponyaji, anaagiza malaika wa uponyaji. Wako malaika ambao wao wanabeba huduma ya uponyaji na kuileta. Malaika wanaobeba utukufu wa Mungu. Wako malaika wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Malaika ambao wanabeba utukufu wa Mungu. Karakashanda rababoseka. Karaboshairi makanta rababosaira. Ekarababosi ni makanta rababosaika. Rima moshakata antarababosaina. Rikarababosi ni makanta rababosa. Kaparamoshanda rababosaika. Rima mosakata antarababosaina. Rika moshanda rababosaina aparamosaika. Kaparamoshanda rababosa. Karamoshandarakasi. Faraka mosha mandosa. Peka ramondosia makante kenasia naka. Rapakata manta rakadosa. Kamosia makanti ni mosaina. Rimangashoa mokontonosa. Kaparosia makanti ni mosaina. Karamosaiki ni makanta rababosaina. Rababosanda rababosa. We apply for the ministry of angels. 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 Rakamoshanda rababosa. Rikaboshakata kamanda rababosa. Ekaramamosaira makanta rababosaika. Kwenye maombi tunapokutana, kwenye ibada tunapokutana, Bwana, tunapokwenda kwenye biashara zetu, tunapoenda kufanya kazi za mikono yetu, tunapoenda kwenye kusoma kujisomea, tunapoenda kazini kwetu, tunapopanda kwenye magari, tunapoenda kwenye biashara zetu, shughuli zetu zote, mara popote, e Bwana, mara ambapo adui amekusudia ya kwamba breki zitafeli kwenye magari nasi tufe katika ajali, ya kwamba tutagongwa, ya kwamba tutaonewa, ya kwamba tutaugua, ya kwamba tutauziwa na adui. We apply for the ministry of angels, ya kwamba wakati wa mitihani nitaugua nishinde kufanya mitihani, ya kwamba wakati wa kuinuliwa kwangu ndipo nitashushwa ainuke mwingine, ya kwamba adui ataniteka fahamu zangu niende kinyume na kusudi la Bwana. Jioni, asubuhi, mchana, katikati ya usiku, rakaboshanda rapakata shakata ribabosakata rima mosaiki rimosaina rababoshakata entarababoseka, kwa jina la Yesu ninaachilia huduma ya malaika. Ninaachilia huduma ya malaika kwenye kukua na kuongezeka kwa hili kanisa. Ninaposimama kwenye mafundisho, ninaposimama kwenye kuchunga, ninaposimama kwenye maombi, naachilia huduma ya malaika, naachilia huduma ya malaika kwenye hiyo biashara, naachilia huduma ya malaika kwenye hiyo kazi ya mikono, naachilia huduma ya malaika kwenye kila eneo la maisha yangu, naachilia huduma ya malaika. Raka moshanda rakasi rapakata shakata ripa popo okarakara ripa pandaya ekarimamosa rapakasanda rakasi rababoshakata enterebabosa rababosanda rakasi ekaramamoseka ikarababosanda rababoshakata. Kutembelewa na malaika kwenye ndoto, kutembelewa na malaika kwa maono, kutembelewa na malaika kwenye ibada, kutembelewa na malaika kwenye kila eneo la maisha. Raka mosandia ekarababosa. Tunapoendesha magari, tunapoendesha pikipiki, tunapoenda kwenye biashara, tunapoenda kujumua biashara na kujumlisha, tunapoenda darasani kusoma, tunapofanya chochote, ninaachilia huduma ya malaika, naachilia huduma ya malaika zako wawe halisi zaidi, tuwaone kwenye ndoto, tuwaone kwenye maono. Karaka shandarakasi rapakata sakata
Eparanandakata rakandosi akata. Pale ambapo wanadamu walisema ya kwamba haiwezekani, pale ambapo wanadamu walisema ya kwamba huo ugonjwa uponi, hilo tatizo halitibiki, rakandosi ya mandaya eparakadosa eparakadosa. Ninaachilia huduma ya malaika. We apply for the ministry of angels. We apply for the ministry of angels. Rapakata rapakata ekarama ekapapa ripopopo okandayakasi ekarabakanderia rikaboshakata. Achilia malaika zako tunapolala usiku, waje wafanye operation, zile operation ambazo walipaswa kufanya wanadamu, zile operation ambazo walipaswa wafanye wanadamu, Bwana Yesu Kristo zifanye mwenyewe, zifanye mwenyewe. Achilia malaika zako, wale ambao wana viungo vya bandia waje wawekeze figo zilizofeli, waje wawekeze maini yaliyofeli, waje wawekeze moyo uliofeli, waje wabadilishe damu, ile damu iliyochafuka waiondoe, waweke damu mpya kwa jina la Yesu. Rakaboshanda ekarama Musa. Maingilio ya malaika. We apply for the ministry of angels. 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 We apply. Yes. We apply. We apply now. Mbingu zako ziridhie. Baba Mungu, anza kuwafundisha watu wao kwa malaika zako. Anza kutufundisha malaika zako wanaobeba utukufu wako, waje kwetu, wawe attached na sisi, waunganishwe na sisi, ili kila tunapoenda waende na sisi, ili kila tunapofanya wafanye na sisi. Malaika wa maarifa, malaika wa mafunuo, malaika wa habari, malaika wa vita, malaika wa uchumi, malaika wa uchumi. Kaparakadosa rapakata sakata ikarama moseka, kwa jina la Yesu Kristo. Kama mkono mmoja juu ya kichwa chako. Kama mkono mmoja juu ya kichwa chako. Biblia inasema hivi. Angalia, angalia vile tulivyookoka. Vile tulivyookoka. Unaona leo mimi na wewe tuko hapa tumeokoka. Kuna kitu tulikifanya. Kuna kitu tulikifanya, tumesimama mpaka leo na Mungu unaona anatutumia. Unaona Mungu anatutumia. Mungu anaponya wagonjwa kupitia sisi. Unaona Mungu ametushika mpaka leo tumeacha dhambi. Kuna kitu tulifanya. Warumi 10:9 anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini kwa moyo wako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Tulifanya vitu viwili tu. Tulimwamini Yesu tukamkiri. Na sasa hivi kwa sababu nimesema kidogo malaika, nimesema kidogo, nitafundisha tena siku nyingine malaika. Nimesema kidogo malaika. Na kama nimesema kidogo, amini, nataka useme na mimi haya maneno. Confession, kukiri kwa kinywa, ili Mungu aachilie malaika waanze kutenda kazi na sisi. Sema, ee Yesu. Ee Yesu, kuanzia sasa ninaachilia huduma ya malaika. Kuanzia sasa ninakuomba uruhusu malaika zako waende na mimi. Uruhusu malaika wa uchumi. Uruhusu malaika wa uponyaji. Uruhusu malaika wa ulinzi. Uruhusu malaika wa habari. Uruhusu malaika wa maarifa. Uruhusu malaika wa utukufu waje watembee na mimi, waje waishi na mimi. Kila hatua nitakayochukua, kila mahali nitakapokwenda, malaika zako waende nami, malaika zako waende nami, malaika wa maarifa, malaika wa ufahamu, malaika wa hekima, malaika wa habari, malaika wa utukufu, malaika wa ulinzi, malaika wa uponyaji, malaika ambao wanabeba utukufu wako, malaika ambao wanatembelea ibada, malaika ambao wanawatembelea watu kwenye ndoto, kwenye maono, wakiwa njiani. Ee Yesu, wanitembelee, wanitembelee, wanitembelee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waruhusiwe sasa, kwa kuwa
Imeandikwa ya kwamba ni roho watumikao ili kwamba wawahudumie watakaorithi wokovu. E Bwana, na mimi ni mrithi wa wokovu, ni mrithi wa wokovu. Niagizie malaika, niagizie malaika, niagizie malaika. E Bwana, nimesikia kwa masikio, baba zangu wameniambia ya kwamba walikutana na malaika, waliwaona malaika, walisemezana nao, na sasa ni zamu yangu, na sasa ni zamu yangu, na sasa ni zamu yangu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asante. Yesu asante. Ninaruhusu huduma ya malaika, huduma ya malaika. Kaparakadoshakata eparakashandarababosa apakatusha makata ribaboshenderikasi ekaranda kaboshikita ramandosia makantarababa eparakaboshi kaparamasandarakasi. Maingilio ya malaika sasa kwa nguvu, maingilio ya malaika sasa kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Tukifunika macho tuwaone wanatembea, tukilala usiku tuone matatu wanatembea. Tulivyoona majini vyatosha, tulivyoona mapepo vyatosha, tumeona majini inatosha, inatosha, inatosha. Tulivyorara usiku tukaota ndoto tukiwa tunatembelewa na majini na mapepo mahaba, inatosha. Zamu hii inatosha, inatosha. Sasa ni zamu ya maingilio ya malaika. Sasa ni malaika watatuamsha ili tuombe, ni malaika watatuamsha ili tujisomee, ni malaika watatuambia fanya biashara hii, ni malaika watatuambia nenda kasali pale, ni malaika watatuambia sasa viwete wanatembea. Achilia malaika watufundishe, achilia malaika watufundishe tena tena tena. Wale malaika wa uponyaji, malaika wa uponyaji watufundishe namna ya kuponya watu, namna ya kuinua viwete, namna ya kufungua waliofungwa, namna ya kufungua masikio ya viziwi, namna ya kufungua macho ya vipofu. Malaika zako waruhusiwe sasa. Malaika zako waende nasi kwenye magari. Hakuna mtu atapata ajali hapa, hakuna. Hakuna mtu atakufa kwa ajali hapa. Hakuna mtu, hakuna, kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye anasikia hii sauti, kwa jina la Yesu Kristo, malaika zako wamshike, wamshike katika jina la Yesu Kristo. Kaparakado opayanda rababosaika rikandarababosa. Huduma ya malaika, huduma ya malaika, huduma ya malaika. Ninafungua macho ya rohoni sasa, nafungua macho ya rohoni sasa, macho ya rohoni sasa, macho ya rohoni sasa. Watakuwa wanafanya kazi na sisi tunawaona. Wakati wanatenda kazi nitawaona. Wanapoitembelea ibada nitawaona. Nitawaona kwenye ibada. Nitawaona. Nitawaona nikiwa kwenye gari na safiri, nitawaona. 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 Nitaona katika jina la Yesu Kristo. Nitawaona. Nikilala usiku nitaona wakiwa wanapanda na shuka. Yakobo alipolala Betheli akaona ngazi ndefu imepanda mpaka mbinguni na malaika walikuwa wanapanda na kushuka. Akasema bila shaka mahali hapa ni nyumba ya Mungu, ila mimi sikujua. Bila shaka mahali hapa ni nyumba ya Mungu, ila mimi sikujua. Utajua kanisa sahihi la kwenda kuabudu. Hata usipokuja hapa, mara popote ukienda utajua, malaika atakujulisha. Malaika atakujulisha. Malaika atakujulisha. They are the ministering spirits sent for the heirs of salvation. They are the ministering spirits, ni roho watumikao wakitumwa na Mungu. Hatuwatumi sisi, wanatumwa na Mungu. Hatuwaagizi sisi, wanaagizwa na Mungu. Wanaagizwa na Mungu kama maitikio ya majibu ya maombi, kama maitikio ya majibu ya maombi. Sasa katika jina la Yesu,
Baba, tumeomba utukufu wako. Tumeomba utukufu wako. Naomba malaika wanaobeba utukufu waje sasa. Malaika wanaobeba utukufu. Malaika wanaobeba utukufu. Jesus. Jesus. Malaika wanaobeba utukufu. Malaika wanaobeba utukufu. Jesus. Oh Jesus. Dear Jesus. Blessed Master, Savior and Redeemer, Healer, Deliverer, Healer, Deliverer. Jesus. Tukifunika macho kuanzia sasa tutaona. Tulivyoona pepo, tulifunika macho tukaona pepo. Tulifunika macho tukaona wachawi, vyatosha. Iko zamu ya kuona malaika zako akiwa anatenda kazi. Zamu ya kuona malaika zako wakiwa wanatenda kazi. Jesus. Jesus. Malaika wavunao, malaika wavunao, malaika wavunao, wakawavune watu sasa kwa ajili ya ufalme, wakawakusanye wengi kwa ajili ya ufalme, wakawalete wote hapa kwa ajili ya ufalme, wote wakakusanya kwa ajili ya ufalme. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama unaumwa upo hapa, unaweza ukasimama tu. Kama unaumwa, umekuja kwenye ibada unaumwa, simama tu kama upo hapa, ili niombe kwa ajili yako. Bwana Yesu, nakushukuru kwa uzima ambao umeachilia kwa miili ya watoto wako wa kike na wa kiume. Asante kwa huo uzima, asante kwa hiyo afya, asante kwa huo uponyaji. Asante kwa huo uzima, asante kwa hiyo afya, asante kwa uponyaji. Baba, ninatakasa hayo macho. Hayo macho yalikuwa yanashindwa kuona vizuri, kama mchanga unatembea kwenye macho. Kama mchanga unatembea kwenye jicho la kushoto. Ninalitakasa sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Nalitakasa sasa kwa damu ya Yesu. Kwenye jicho la kulia, kwenye mishipa ya macho, sasa kwa damu ya Yesu. Na kusababisha maumivu kwenye kichwa mpaka kwenye paji la uso. Kuanzia sasa katika jina la Yesu, kwa huduma ya malaika atakasike, asafishike, awe salama na awe mzima. Kuanzia sasa hata milele, hayo mateso hautayasikia tena. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu kumrudishia Yesu makofi mengi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Nitafundisha malaika, amen. Amina watu wa Mungu. Nitafundisha malaika. Kwa sehemu nitapita kuona madaraja ya malaika kwenda nalo moja kwa lingine kwa kuangalia kazi zao, kama mwendelezo wa somo linaitwa majibu ya maombi, lakini pia na vipengele vingine kadha wa kadha. Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba ushike sadaka yako sasa, tumtolee Mungu sadaka ili tumalize ibada.